Kwanza sura ya 5 mstari wa 8 nayo inasema, muwe na kiasi
Ndio.
Muwe na kiasi.
na kukesha,
Mm.
Mm.
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye
Mm.
Yes.
huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ndio. Hallelujah.
9 anasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Mm.
10 anasema,
Ndio.
Anasemaje?
na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake
Mm. Mm.
Ndio.
wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo,
Mm.
Ndio.
yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha
Jesus.
Ndio.
na kuwatia nguvu.
Yes.
11 anasema,
Uh-huh.
10 tu hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa tunapojikuta sisi hatufikii katika malengo, katika mahitaji, jambo la kwanza, kuna adui anayekuwa ametuinukia, kuna mushtaki anayekuwa ametuinukia, na huu mushtaki kazi yake ni kutugombanisha sisi na yule mtoa mahitaji yetu.
Amen. Yes. Mm. Ndio. Mm. Yes.
Mtoa mahitaji wa watoto wa Mungu ni Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Maana Biblia inasema yeye alikuwepo kabla ya ulimwengu na baada ya ulimwengu kupita atakuwepo.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kwa nataka niseme nini?
Mm.
Ni kwamba kuna watoto wengi wa Mungu wanateseka, wameshindwa kufikia malengo yao, si kana kwamba hawakutakiwa kufikia.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Wana haki ya kufikia, lakini adui ameingia, na alipoingia akawekea ukuta, akawazuia, akapambana.
Mm. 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 Yes. Mm.
Kwa njia gani? Kwa kushtaki.
Yes.
Sikia nikwambie, mtoto wa Mungu, shetani anawezaje kushtaki?
Mm. Ndio.
Shetani yuko razi akakuinulia watu ambao watakaokufanya wewe ukutwe na manunguniko, ukate tamaa, watu watakaokuinulia vitisho na vikwazo, watu watakaokuingiza kwenye njia mbaya.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Baada ya hapo, anamwonyesha Mungu, mtazame huyu mwanao, huyu ndio unamtazama kuwa mshindi.
Mm. Mm. Yes.
Yuko razi akuinulie marafiki, akuinulie watu wasiofaa.
Mm. Ndio.
Yes.
Hivi unajua shetani alipotaka kumaliza maisha ya Ahabu, unajua alifanya nini?
Mm.
Mm.
Alilitaka shamba la Nabothi.
Yes.
Baadaye, sababu alikuwa ni mfalme na hekima, akaenda nyumbani kwake.
Mm. Ndio. Mm.
Shetani akamwinulia mkewe Yezebeli, akatafuta watu wawili watakaomshuhudia Nabothi uongo na auliwe.
Yes. Ndio. Mm.
Baada ya Nabothi kuuliwa, Biblia inasema Mungu akamtuma nabii Eliya Mtishbi, shuka mpaka katika shamba la Nabothi Myezreeli.
Yes. Mm. Ndio. Mm.
Angalia, mfalme anaitamalaki, na ukamwambia mfalme hivi, pale ambako damu ya Nabothi ilipomwagika, hapo hapo damu yako umbwa wataramba hapo.
Mm. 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 Ndio. Yes. Mm.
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 Kwa hiyo angalia, shetani alipotaka kuyaharibu, kuua, kuondoa uhai wa mfalme Ahabu,
Mm.
Mm.
shetani aliinuka kumshawishi
Yes.
Mm.
kutaka vitu vya maskini.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo kuna mahali shetani anapiga uzima wetu ni kwa namna ambavyo hatukutarajia.
Mm. Yes.
Mm.
Anaweza kukuinulia watu, lakini ili damu ya Ahabu iweze kumwagika, roho ilisimama ikapandikizwa ndani ya Yezebeli,
Mm. Mm.
Yes.
akatafuta watu wawili
Mm.
Mm.
wasiofaa.
Yes.
Mm.
Kibiblia nasema wapumbavu.
Yes.
Mm.
Watu wanashuhudia vitu ambavyo hawavijui,
Yes.
Mm.
hawajawahi kuviona.
Mm.
Ndio.
Kama vile wewe kwenye maisha yako, kuna watu wamekushuhudia vitu ambavyo huvijui, kuna watu wamevisema vitu ambavyo hujawahi viona.
Mm. Yes. Yes.
Na walipomshuhudia Nabothi amemtukana mfalme na Mungu wa Israeli, aliuliwa, alipigwa, akafa.
Yes. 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 Mm.
Na kwa nini apigwe afe?
Mm.
Yule shetani anatengeneza mazingira ya kumuondoa nani?
Mm.
Ahabu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu akakasirika, maana Biblia inasema Mungu ni wa kisasi.
Amen.
Yes.
Yes. Yes.
Ukikubali muda wote kuongozwa na kuburuzwa
Mm.
Mm.
na kuchukuliwa kama gari isiyokuwa na breki na watu na kufanyishwa vitu ambavyo huvijui, elewa kwamba Mungu Wa malipo atakapokuja atakulipa tu.
Mm. Mm.
Amen.
Kwa sababu Ahabu alikufa kwa kupambania haki yake.
Yes.
Mungu akasema hakuna mwenye haki atakayekufa kwa ajili ya haki yake, na hao waliomuua akabaki salama.
Yes. Yes.
Nikitaka maanisha nini? Watu wote walioinuka kupambanisha ahadi yako na kuiua, Bwana hata waacha wabaki salama.
Yes. Oh, hallelujah.
Waliinuka katika ulimwengu wao, wakakupiga katika ulimwengu wao, na wewe ni mwenye haki.
Yes. Yes. Yes.
Wewe hujafanya lolote.
Ndio.
Bwana anasema Mungu hata waacha kamwe.
Yes. Amen.
Mungu hata nyamaza kamwe.
Hallelujah.
Mungu atainuka kupigana kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Lakini hapa Biblia inasema muwe na kiasi cha kukesha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo msio wadhaifu katika kuomba.
Yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mkijua kwamba kuna mshtaki wenu Ibilisi.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu wamewainukia, kuna mtu weza amekuinukia, ameinuka kila siku kuharibu mazingira yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana anasema uwe na hatua ya kuomba.
Ndio. Oh, yes. Oh, yes.
Maana maombi ni kampuni isiyo
Oh,
Maombi hayaozi.
Yes.
Maombi hayafi.
Yes.
Maombi ni akiba.
Yes.
My God.
Oh, yes.
Maombi yanaweza asisaidie leo, kesho yatasaidia.
Yes. Oh, hallelujah.
Unaweza ukaomba leo ukaona kwamba mambo hayaendi sawa, ukafikiri kwamba maombi hayajafika, kumbe yaishafika kwa Mungu.
Yes. Yes.
Mungu anaona majibu ya haya maombi yatakuwa na kazi kubwa kesho, kwa sababu Mungu ni zaidi ya vyetu sisi, anayaweka kwa ajili ya kesho.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Kwa hiyo ndo anasema muwe na kiasi.
Oh.
Kila siku tunapoomba, yule adui anapoinuka, maombi tuliomba jana yanakuja kumdhibiti huyu adui.
Yes. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Ni kwamba watoto wa Mungu, uchawi wetu ni maombi.
Ndio. Amen. Amen.
Watoto wa Mungu, uganga wetu ni maombi.
Ndio. Oh, hallelujah.
Maombi ambayo amebebeshwa na nini sasa? Nielewe hapo.
Ndio.
Biblia inasema katika mstari wa 9, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa maombi yaliyojawa imani yanampinga yule ambaye anainuka kuyaharibu maisha yetu.
Yes.
Yes.
Ndio maana katika Marko anasema 11:24, mkiomba jambo lolote, mkisali,
Yes.
Ndio.
aminini kwamba limetokea,
Oh,
Ndio.
nalo litakuwa la kwenu.
Yes.
Aminini kwamba limefanyika, nalo litakuwa la kwenu.
Yes.
It means kwamba tunapokuwa tukiomba, unapokuwa ukiomba, believe kwamba Mungu anasikia maombi.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Na unapoomba watu wanakuambia mbona umeomba lakini bado maisha ni yale yale.
Yes.
Wajibu hivi, ninayemuomba anajua majibu yangu
Ndio. Yes.
Hallelujah. Jesus.
Yes.
Ninayemuomba anapotaka kujibu,
Ndio.
Yes.
hajibu kwa sababu wanadamu wameongea.
Yes.
Anajibu kwa sababu anaona majibu yanatakiwa kufika kwake.
Amen.
Atakapoona ule muda umefika atakujibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anasema mkiwa thabiti, ni kwamba kwako wewe unayeomba unatakiwa kuwa thabiti, sio mregevu katika imani.
Yes. Yes. Yes.
Subiri na mimi tu niende, huenda Mungu atanitendea. Hapana, naenda na Mungu atafanya.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Imani.
Lakini jambo la pili Mungu mwenyewe analizungumza katika mstari wa 10.
Yes.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu.
Yes.
Ina maana bado neno kudhibitika linajirudia hapa. Mungu anasema Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake.
Yes. Yes. Amen.
Anasema mkisha kuteswa, ni kwamba kuna mtu ananisikiliza lakini ana mateso na
Yes.
Oh, my God.
watu hawajui kama anateseka.
Ni kweli.
Kuna muda unapitia hali ngumu, ukitembea barabarani unadhani kwamba kuna mtu atakuonea huruma. Yeye ni mwanadamu. Biblia inasema hakuna awezaye jua iliyoko ndani ya moyo wa mwanadamu isipokuwa roho yake.
Yes.
Na Mungu Ndiye awezaye kuyatambua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa kuna muda unajikuta una mabalaa, una matatizo, ukajikuta pia mtu mwingine akakukwaza.
Mm.
Ukaanza kusema mimi tu ndo wa kuonewa. Hapana, wewe si wa kuonewa.
Yes.
Yule hayaoni ya ndani, lakini Mungu nayemzungumzia hapa leo anayaona ya ndani yako.
Mm. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Lakini sikia, anasema atawatia nguvu.
Oh.
Ndio.
Kwa nini awatie nguvu?
Yes.
Mm.
Ni muwe na uwezo wa kumpinga adui anayepigana naye.
Yes. Amen.
Oh, hallelujah.
Naelewa kwamba nguvu ni uwezo,
Amen.
Yes.
Yes.
ni mamlaka
Yes.
Ndio.
ya kufanya jambo lililoshindikana kana kwamba linawezekana.
Ndio. Mm.
Oh,
Oh.
Sasa Mungu baada
hallelujah. Jesus.
Ndio.
ya kuomba na kuwa thabiti,
Yes.
Mm.
jambo la kwanza Mungu anatuthibitisha.
Mm.
Yes.
Yes.
Kwa nini anatuthibitisha?
Yes.
Ni ili tusipate ulegevu.
Yes.
Mm.
Shetani akiinuka na vishawishi vyake
Ndio.
Mm.
akutane tukiwa thabiti.
Thabiti. Oh, hallelujah.
Yes.
Isiishie hapo, anasema atawatia nguvu.
Yes.
Kwa nini awatie nguvu? Amewaachia ninyi mamlaka ya kufanya
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
yale yaliyoshindikana.
Jesus.
Ina maana gani?
Mm.
Kwamba pale ambako shetani alikuwa anainuka,
Yes.
Mm.
mateso alikuwa ameinuka,
Yes.
Ndio.
tumeachiliwa sisi nguvu,
Amen.
Mm.
tumepewa sisi nguvu,
Amen.
Ndio.
na hiyo nguvu
Yes.
Mm.
nimesimama nayo hapa usiku wa leo
Amen.
Yes.
Amen. Amen.
kutangaza nikisema,
Ndio.
Yes.
Bwana akakuingize katika mahitaji yako.
Oh yes.
Amen. Amen. Amen.
Bwana akakufikishe katika kusudi lake.
Amen.
Mm.
Bwana akakupe furaha.
Yes.
Ndio.
Bwana akakupe amani.
Yes.
Watumishi waliongea habari ya Ana.
Hallelujah. Yes.
Ndio.
Ana alienda kumwomba Mungu mara nyingine.
Mm.
Ndio.
Ni kwamba hakuchoka,
Ndio.
Yes.
lakini pia akawa na imani kwamba ukinipa mtoto mwanamume nitamtoa na atahudumu madhabahuni siku
Yes.
Yes.
Hallelujah.
zake.
Zote.
Wewe ni imani hiyo.
Ah, kubwa sana.
Yes.
Hakuomba wa kike,
Mm.
Wa kiume.
alisema wa kiume,
Yes.
Yes.
Hallelujah.
na atakaa mbele yako
Mm.
Mm-hmm.
siku zote za maisha. Mungu aliposikia imani wale akasema, na mimi nimepata nabii madhabahuni.
Yes.
Na kipindi hicho katika Israeli palikuwa hapana nabii.
Yes.
Tokea siku hiyo muujiza ukatokea, na akapata mtoto na akatunga wimbo,
Ndio. Yes.
Yes.
Mungu huwatoa wanyonge mavumbini
Mm.
Mm-hmm.
na kuwaketisha pamoja na wakuu.
Pamoja na
Yes.
Kwa sababu alikuwa na strategy ya kurudi tena mbele za Bwana.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Na aliporudi, Mungu
Jesus.
Yes.
ambaye ni Mungu wa kanuni
Yes.
Hallelujah.
akamuona akasema, Ana atazaa
Yes.
Ndio.
na haitaishia, atajifungua na watoto wengine.
Yes.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hakuna mahali watoto wa Penina wanatajwa,
Mm.
Hakuna.
lakini angalia Ana, Samuel anatajwa.
Yes. Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo mtoto wa Mungu anasema baada ya kuwadhibitisha nitawatia nguvu.
Yes. Ndio.
Mm.
Mungu alimtia Daudi nguvu
Yes.
Ndio.
wakati alipoenda pigana na Goliati.
Ndio.
Mm.
Goliati alikuwa ameshindikana, lakini kwa sababu Goliati hata kama alishindikana,
Ndio.
Mm.
Daudi alikuwa na nguvu, manake alikuwa na uwezo juu ya Goliati.
Yes. Yes. Yes.
Juu yake palikuwepo na nguvu ya Mungu.
Ndio.
Mm.
Goliati ni nani? Ni mtu aliyeitaabisha Israeli.
Mm.
Yes.
Wewe Goliati wako ni kile ambacho kimesimama kuitaabisha nafsi yako.
Mm.
Yes.
Kuna watu nafsi zao zimetaabika, nafsi zimeinama,
Hallelujah. Yes.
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 nafsi zimekinaa,
Ndio.
Yes. Yes.
nafsi zimejeruhiwa,
Ndio.
Yes.
nafsi zimekatishwa tamaa, nafsi zimegandamana na makundi na
Ndio. Ni kweli.
Yes.
mateso.
Yes.
Lakini ipo nguvu inapoachiliwa inainua nafsi.
Hallelujah. Yes.
Chochote kilichoinuka,
Hallelujah.
Ndio.
uwezo unashuka ukiharibu, ukisambaratisha, ukiangamiza, kwa sababu yuko Mungu.
Ndio. Hallelujah. Hallelujah.
Sikia,
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu wetu ni wa kanuni.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu wetu ni wa utaratibu.
Amen.
Ndio.
Amen.
Mungu wetu anawaona wale wanaokaa katika kanuni zake.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anapokuona umekaa kwenye mikakati ya kufanikiwa,
Amen.
Ndio.
lazima atakufanikisha.
Oh,
Yes.
Sababu Mungu sio mwanadamu ili
hallelujah. Yes.
Ndio.
Yes.
ajute.
Yes.
Mungu sio mwanadamu aseme neno na silitimize.
Yes.
Ndio.
Yes.
Wao walimuita katika shida zao,
Ndio.
Yes.
akalituma neno lake.
Neno.
Mm.
Neno ni mkakati mojawapo
Hallelujah.
Oh yes.
Amen.
ya kumtoa mtu katika shida, kumuvika taji.
Amen. Yes.
Ndio.
Bwana akakuvike taji usiku wa leo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini sikia, kesho Emmanuel Hosana
Mm. Yes.
Amen.
Church Sinzalego
Ndio.
Ndio.
tuna ibada kubwa sana,
Mm.
Mm.
tuna ibada ya kipekee,
Mm.
Mm.
tuna ibada ya neema.
Mm.
Yes.
Sikia, ni hivi, strategies To receive our needs.
Mm. Mm. Mm.
Mikakati ya kukuingiza kwenye mahitaji yako.
Yes.
Kwa kuna watu wameshindwa ingizwa, lakini kesho utakuwa unapewa mkakati, utaingizwa kabisa ndani, na wewe utaanza kuishi mahitaji yako, utaanza kupokea vitu kwenye maisha yako.
Yes. Yes. Amen.
Kuna watu vitu vimekimbia kwenye maisha yao, lakini nasema this week Mungu aliyeumba mbingu na nchi
Yes. Mm. Oh.
Hallelujah.
utaingizwa.
Yes.
Kuna watu ni lazima wapone magonjwa.
Yes.
Yes.
Kuna watu lazima wapate kazi.
Yes.
Ndio.
Kuna watu lazima wakue kiroho.
Yes.
Ndio.
Kuna watu lazima wawe na ufahamu.
Yes.
Ndio.
Sasa wiki hii haitakuacha kama ulivyo.
Hallelujah.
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 Mungu, sikia, Mungu alipokuwa anataka aponya mji, alikuwa anamsimamisha mtumishi wake.
Yes. Yes.
Mungu alipokuwa anataka kutetea mji, alikuwa anamtuma nabii wake.
Yes. Yes.
Mungu hawezi kututuma wiki hii bure.
Amen.
Pale Hossana Church wiki hii haitaruhusiwa
Amen. Yes. Mm.
Amena.
Mm.
uingie na utoke bila kuona neema ya Mungu.
Come on. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu aliye hai, Mungu wa watumishi wake, Mungu aliyewaita watumishi wake,
Yes. Yes. Yes.
Amina.
Yes.
wiki hii pale Hossana itaeleweka kwamba yupo Mungu na Mungu wa mbinguni atafanya jambo katika maisha yako.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Lakini usisahau ni kesho Jumatano saa 10, Ijumaa saa 10 jioni, Jumapili saa 2 asubuhi.
Mm. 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 Mm.
Fika pale Hossana Church utamwona Mungu.
Mm.